Zilikuwa dakika 90 za ushindani na nafikiri kulikuwa na tulitegemea kwa sababu hii ni moja ya timu ambayo iko katika nafasi ya juu na imekuja hapa ikiwa katika kiwango ambacho imeshinda mechi moja kanda ya Ziwa na imefungwa mechi moja. Kwa hiyo nadhani hii ni mechi ambayo imeweka nguvu sana. Lakini kitu nilichokuja kukiona, ushindani ulikuwa mzuri, lakini nadhani wenzetu hawakuwa na fair play. Wamefanya makosa mengi sana, rafu nyingi sana ambazo kama mwamuzi angekuwa fair basi nafikiri zaidi ya wachezaji watatu wangekuwa huko nje.
Hii tension unafikiri imesababishwa na nini mwalimu?
Ninadhani ni kule kukamia tu kwamba lazima tushinde. Unajua wakati mwingine kwenye mpira unatoa nafasi ya mpinzani wako na wewe, kisha unaangalia ubora wake, mnaenda mnashindana. Lakini nadhani wachezaji hawakuandaliwa kisaikolojia wa timu pinzani. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanapiga ngumi, wanafanya nini, mwamuzi nadhani amekuwa fair sana kwao, lakini wao hawakuwa fair kwa upande wa timu nyingine ya upinzani. Ndio kitu ambacho nachosikitika tu zaidi. Otherwise mechi kwa level ya ushindani ilikuwa iko vizuri, tumepata magoli mawili japokuwa hatukucheza vizuri na hatujacheza vizuri kwa sababu baadhi ya wachezaji tunawakosa kikosini kwa sababu ya majeruhi. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuchukua wachezaji wengine waende kwenye nafasi zingine ambayo sio sasa falsafa ya timu. Falsafa ya timu inaweza ikajengwa labda ma midfield wanatumikaje, unapochukua striker ukamweka pale kiuchezaji huwezi kufanana. Kwa hiyo tukaopt kucheza kutafuta matokeo ambayo sasa ndio raundi ya pili. Sasa hivi ni matokeo, matokeo, matokeo. Nadhani hatukutengeneza pia hata nafasi nyingi, ila tulikuwa na nafasi chache ambazo zilikuwa ziko za wazi kabisa, kama hizo nafasi ambazo wamekosa kina Boban. Zilikuwa ni nafasi ambazo tungeweza kuondoka na ushindi zaidi ya hii.
Mwalimu, asante sana.
Asante.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.